Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua gumzo na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kuonesha kumchamba sana mama mzazi wa Diamondplatnumz na kumsii sana mwanae Zuchu ya kwamba kwa kipindi hiki asizae na bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu Diamond bana ni mwanaume ambaye kama vile eleweki pamoja na mama yake, kwa sababu amekuwa ni watu ambao kama vile wakionesha kutokuwa karibu sana na mwanadada huyu, ikiwemo mama mzazi wa Diamond kumsii sana mtoto wake asimuoe mwanadada Zuchu bana. Ni kitu ambacho kimezua simanzi na hisia kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya jana pia mama mzazi wa Diamondplatnumz bana kufunguka kusema kwamba amtambui mtoto wa mwanadada hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, ambaye alizungumza kusema kwamba aliwahi kuzaa na bwana mkubwa Diamondplatnumz, mtoto anajulikana kwa jina la Dylan bana, na kusema kwamba amtambui Dylan kama mjukuu wake kwa sababu Dylan bana Diamond mwenyewe hakuwahi kumweka wazi ya kwamba Dylan kuwa ni mjukuu wake, kwa maana kwamba kama baba mwenyewe mwenye huyo mtoto amekuwa ni mtu ambaye haoneshi ushirikiano kusema kwamba huyo mtoto ni wa kwake. Sasa mimi kama bibi ni nani nikubali kusema kwamba huyo ni mjukuu wangu? Na ndio maana nimeamua kusema kwamba simtambui Dylan kama mjukuu wangu. Lakini hao wengine wa Zari the Boss Lady ambao anamzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, lakini vile vile kwa huyu mwingine hapa anamzungumzia Naseeb Junior ambaye amezaa na Tanasha, hawa ni wajukuu zangu kwa sababu Diamond ameshathibitisha kwamba hawa ni watoto zake. Kwa hiyo kwa Dylan bana sio mjukuu wangu. Kwa kauli hii bana, huenda ikawa labda imemfanya hata mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa bana, kumsii sana mwanadada Zuchu ambaye ni mtoto wake ya kwamba kwa sasa kama vile ajitulize kwa Diamond, ndipo anafahamu ya kwamba hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumekuwa na gumzo ambalo linaendelea kwamba Diamondplatnumz bana na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Sasa kuna video ambazo zina trend hivi sasa kwa mitandao hii ya kijamii zikimuonesha mama mzazi wa Zuchu bana akimsii mwanae Zuchu kumwambia kwamba kama amekuwa na mahusiano na Diamond basi ahakikishe kuwa amzalii kwa sasa Diamond, kwa sababu mamake Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye akimpiga sana vita kama tunavyoona hivi sasa alivyokuwa anapiga sana vita huyu mtoto ambaye anatoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini haya yote yalianzia tokea zamani. Mama mzazi wa Diamond bana alikuwa ni mtu ambaye haoneshi ushirikiano kabisa kabisa kwenye mahusiano ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na bibi hapa namzungumzia Hamisa Mobetto kipindi hicho. Kama hivi tunavyoona hivi sasa mama mzazi wa Diamond alikuwa haoneshi ushirikiano kwa Diamondplatnumz na Zuchu, na hata hicho kipindi cha nyuma bana alikuwa haoneshi ushirikiano kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo amekuja kujifungua mtoto ndo kabisa mpaka tunaona siku ya jana anazungumza kusema kwamba atambui kuwa huyu Dylan kuwa ni mjukuu wake, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye hamweki wazi ya kwamba huyu ni mjukuu wake. Lakini haya mahusiano kiukweli alikuwa anayaona baina yao hili, lakini amekuwa ni mtu ambaye kama vile anampa ushirikiano mtoto wake kwa jambo ambalo watu wengi wamesema kwamba sio jambo jema. Kwa hiyo kwenye sehemu ambayo sio jambo jema, mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiwa karibu sana na mwanae Diamond ili kupiga vita sana juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu mwanae amekuwa akipokea maneno mengi ya matusi kwa mitandao ya kijamii ya kwamba kama vile amemtelekeza huyu mtoto, na watu wameahidi kwamba endapo kama ataendelea hivi wataenda kumshtaki Diamond, watatamani kusikia kwamba anapima DNA na huyu mtoto na DNA yao iwe public, kila mtu aisikie na afahamu ya kwamba kama Diamondplatnumz kweli huyu mtoto sio wa kwake, lakini kama ni wa kwake basi inabidi afunguliwe mashtaka kwa muda wote huu ambao amemdhalilisha mtoto huyu wa kutompa matunzo, lakini vile vile kumdhalilisha kusema kwamba sio mtoto wake. Kwa hiyo haya yote bwana mkubwa Diamondplatnumz itabidi amuhusu endapo kama itasadikika kuwa huyu mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakizungumza mengi juu ya haya ambayo yanaendelea, lakini mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, juu ya haya yote ambayo anaona, akaona kwamba huenda mwanae akaja akapitia haya kwa sababu ndio yupo na Diamond hivi sasa, kwa sababu kipindi fulani bana mama mzazi wa Diamondplatnumz mwenyewe Bi Sandra alikuwa anaona mahusiano ya Diamond na huyu Hamisa Mobetto, lakini baadaye tukaja tukaona kwamba mama mzazi wa Diamond alikuwa anapiga sana vita mahusiano ya Diamond na Hamisa Mobetto kama anavyopiga mahusiano vita ya mwanadada Zuchu pamoja na Diamond, huku akiamini ya kwamba Zuchu pamoja na Diamond bana hawa wawili ni level tofauti, kwa maana kwamba Zuchu ni maskini, Diamond ni tajiri. Kwa hiyo Zuchu pia kwa Diamond kasema na kujipatia utajiri. Lakini vile vile hata kama mwanadada hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, naye kipindi fulani hivi alionekana kuwa ni maskini sana kwa sababu alikuwa ni video vixen wa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond ameonyesha kwamba kama vile hahitaji mtoto wake kuishi na watoto na watu maskini bana, kwa sababu huenda watoto wakapata tabu, na ndio maana amewakubali sana mwanadada Zari the Boss Lady, kwa maana kwamba ni mwanadada ambaye anajitegemea kipesa, kwa maana kwamba hata kama Diamond atashindwa kutoa matunzo kwa huyo Zari, mtoto wake hataweza kupata mateso, sababu Zari mwenyewe anajiweza kipesa. Lakini vile vile hata Tanasha Donna naye pia familia yake imekuwa ni yenye pesa sana huko Kenya. Kwa hiyo hata kama Diamond atashindwa kutoa matunzo kwa Amini hapa namzungumzia Tanasha Donna, basi mtoto huyo ataendelea kulelewa tu. Hayo ndio ambayo anataka mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na asili hii bana alifichua mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba mama mzazi wa Diamond anapenda sana wakwe zake wawe na pesa, ndio maana amekuwa akikaa mbali sana mwanadada Zuchu kutokana na umaskini, lakini vile vile amekuwa akikaa mbali sana mwanadada Hamisa Mobetto juu hiki ambacho kinaendelea, ndio maana hata siku ya jana aliweza kuzungumza kusema kwamba huyu Dylan bana ambaye anatamba hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuwa ni mtoto wa Diamond, yeye amtambui kama mjukuu wake kwa sababu Diamond hakuwahi kumweka wazi ya kwamba Dylan ni mtoto wake. Kwa hiyo hata mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Kopa, ameamua kustuka na kumwambia Zuchu kama Diamond Platnumz yupo naye kimahusiano, basi inabidi aishi naye kiakili, asimbebee ujauzito, kwa sababu ana hakika ya kuwa mama mzazi wa Diamond ataikataa hiyo mimba na kusema kwamba huyu mjukuu sio wa kwake, hata kama Diamond atakubali kuwa huyu ni mtoto wake, kwa sababu mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra bana ameonyesha kuwa amtaki sana Zuchu kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz kimapenzi, ila anatamani tu Zuchu awepo pale Wasafi kuwa kama msanii. Sasa mama yake na Zuchu naye pia anaona kwamba kama Zuchu ataendelea kubaki pale Wasafi kama msanii tu wa kawaida, basi Diamond Platnumz huenda ikawa akapitia nyota za mwanadada. Hapa namzungumzia Zuchu kwa sababu Diamond Platnumz hivi sasa amefuria sana kimuziki, kwa maana kwamba amedrop pakubwa sana. Kwa hiyo hapa kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya hawa, mmoja akitamani kuwa na mahusiano na mtoto wake, lakini mwingine akiwa anatamani ya kwamba waache mahusiano waendelee kuwa wafanyakazi tu, kwa maana kwamba Zuchu aendelee kuwa mfanyakazi wa Diamond ili aendelee kumuingizia kipato, na mama yake ameonekana kwamba kama vile hataki kumuona mwanae kuwa kama shamba la kipato bana, na kuendelea kutengeneza mazingira ya mwanae kama atashindwa kuendelea kuwa kwa Diamond katika mahusiano, basi aache kazi, kwa maana kwamba aipoteze Wasafi kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi Wasafi imekuwa ikibebwa na mwanadada Zuchu. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Nadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Kopa, ngule muziki imeondoka taarabu huko Zanzibar, cha kuzungumza kumwambia mwanae kwamba asiwe na kielele cha kuzaa na Diamond kwa sasa, kwa sababu mama mzazi wa Diamond ameonekana kwamba kama vile amuungi mkono, huenda ikawa labda akazaa mtoto alafu mama mzazi wa Diamond akamkanusha kusema kwamba sio mjukuu wake kama anavyofanya hivi sasa kwa Dylan wa Hamisa Mobetto. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu kwa mwanae Zuchu, unahisi kwamba ni jambo sahihi au amekuwa akimpotosha mtoto wake? Na kile ambacho amekizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kusema kwamba Dylan sio mjukuu wake, kwa sababu Diamond Platnumz hakuwahi kuweka wazi ya kwamba Dylan ni mjukuu wake. Nadhani kwamba ni jambo jema sana kwa upande wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na unahisi kwamba mtoto huyu akija kuwa mkubwa, akija kusikia haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, unahisi kwamba atakuwa karibu kweli na bibi yake, hapa namzungumzia Bi Sandra au babake Diamond Platnumz. Drop your comment hapo chini, tukutane na studio. Hope mmeenjoy mahali tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo tutakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu tunakuomba na kusihi mpenzi wa Bio Media ni kwamba ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu, bonyeza neno andika subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.